Ana utofauti na wanyama wote msituni, kwamba simba ni mkali na mkubwa na mnyama mwenye heshima kwa mbuga za wanyama kuliko mnyama yoyote. Tukajipanga vizuri, tukaenda Misri, tukacheza mpira mkubwa. Bahati nzuri wao wakatufunga goli nao, goli moja dakika 72. Mpira ukaenda kwenye penalty. Tulivyoenda kwenye penalty, Kaseja akadaka penalty tatu, mbili zikawa goli. Na sisi tulifunga penalty 4. Matokeo yake bingwa mtetezi ASEC nani wale nani Zamalek ya Misri anatolewa kwenye mashindano, na sio huyo tu. Tumetoa Duara Kameruni kiwa bingwa mtetezi.
Tunakutana tena kwa mpenzi na mdau wa soka na mwenyekiti wa tawi la Simba la hapa kwa Azizi Hari, sio mwingine anaitwa Mbodo. Mbodo, shikamoo.
Marhaba, vipi kijana wangu?
Heli.
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijapoa. Unapoaje tena? Mtu ambaye unacheza klabu bingwa Afrika mataifa 11 niko peke yangu, afu napoa tena?
Unapoa bwana, unaona kabisa ni kama ushindi hamjalizika nao hivi.
Ndio maana umeambia mashindano makubwa. Mashindano makubwa ushindi wake pia unakuwa mgumu pia. Sio mashindano mepesi kama haya yaliyotawala mitaani. Yaani mashindano makubwa. Ina maana kwa Afrika ile ndio kombe kubwa kwa ngazi ya klabu. Kwa hiyo ukikuta mtu anacheza kule kwamba kazi yake ni kubwa zaidi tofauti na maeneo mengine yote yaliyobaki.
Mashabiki wengi wa soka na wapenzi wa dau wa mpira wa Simba wameshinda, lakini hawajaridhika nayo matokeo haya ya bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Kwako iko vipi?
Ni mshabiki au ni muuni?
Ni mashabiki wa mpira.
Mshabiki sio sahihi. Mshabiki wa Simba kuna sio ridhika. Kwa sababu mtu tulocheza naye ni mkubwa, pia ni mtetezi. Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi. Unacheza na bingwa mtetezi umemfunga goli moja, kama vile Simba amecheza na Real Madrid, umemfunga Madrid goli moja. Hapo mshabiki wa Simba siridhike. Ndio maana kwamba hao sio ridhika, sio mashabiki wa Simba. Kama mashabiki wa Simba wote wameridhia. Kwa sababu hata upande wa pili wa wenzetu waliamini Simba atafungwa hapa na atafungwa kule. Ndio maana ilivyotokea tumewafunga hapa goli moja. Tayari sasa iliyobaki ndo kama hayo unayesema. Mtaonana kule kwenye mpira kule neno mtaonana kule. Hata ukienda kule Uingereza kwenye klabu bingwa Afrika, kile klabu bingwa ya Ulaya, Man City wakati anafunga Bayern goli 3. Wale wapinzani wa Man City walisema atakiona Ujerumani. Walipokwenda Ujerumani, matokeo yake Bayern ndio kwamba mpira uishe. Kwa hiyo hata sisi ni kuondoa hofu kwamba tutakapokwenda mji wa Morocco, wewe na sisi na Mwenyezi Mungu ndio shahidi mkubwa, utaona kitakachotokea Morocco. Kwa sababu kwanza kuna kitu nikufahamishe, baadhi ya watu hawaijui historia mzuri ya Simba. Simba ni mtu ambaye anaweza kukatisha radha ya mabingwa watetezi. So tunaanza na huyu tu. Hata Zamalek ya Misri alikuja hapa tukamfunga goli moja kama hivi alivyofunga Wydad. Wakaongea sana wenzetu wasiojua kitu, lakini wakasahau kwamba huyu mnyama Simba ana utofauti na wanyama wote msituni, kwamba Simba ni mkali na mkubwa na mnyama mwenye heshima kwa mbuga za wanyama kuliko mnyama yoyote. Tukajipanga vizuri, tukaenda Misri, tukacheza mpira mkubwa. Bahati nzuri wao wakatufunga goli nao, goli moja dakika 72. Mpira ukaenda kwenye penalty. Tulivyoenda kwenye penalty, Kaseja akadaka penalty tatu, mbili zikawa goli. Na sisi tulifunga penalty 4. Matokeo yake bingwa mtetezi ASEC nani wale nani Zamalek ya Misri anatolewa kwenye mashindano, na sio huyo tu. Tumetoa Duara Kameruni akiwa bingwa mtetezi, tumetoa Santi Kotoko ya hapa Zambia akiwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo Simba anavyocheza na bingwa watetezi, wenyewe wale watetezi ndio wanaogopa Simba kuliko Simba kuogopa wale, sababu ana rekodi nzuri ya kuwatoa. Kwa hiyo yote mwenye hofu juu ya hilo arudi kwenye kumbukumbu vizuri. Na Simba kama siku zote ninavyosema, inafanya vibaya pindi tukigawanyika. Sio kwamba tukiwa mstari mmoja kama hivi tulivyo sasa Simba ifanye vibaya, hakuna kitu hicho. Na ndio maana tulivyoungana mechi ya Vipers tukaenda tukashinda goli moja, ile uliona wao nyembamba. Tukaja hapa tukawafunga tena, kaja Horoya akafungwa, kaja Ihefu kafa, Yanga kafa, hawa Wydad kaya, hakuna anayepona. Kwa hiyo kilichobaki ni ile hali ya kuinamiana chini, na wakiibuka wanaibuka na matusi tu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kijana wangu, usiwe na hofu kwa hilo. Simba tuko imara. Yaani tunakwenda sisi kwenye mji wa Casablanca kwenda kuidhirishia dunia kwamba wale tuliowatoa hasa kwenye miji yao, Kameruni ya Douala tuliotoa kwao, nani Zamalek ya Misri tuliotoa kwao, na huyu tunaenda kumtoa kwao.
Moja kati ya kauli ya msemaji wenu Ahmed Ally alisema kwamba tulistahili mabao mengi zaidi katika mechi ya Wydad Casablanca, lakini hatukujaliwa hayo magoli. Kuna wachezaji wengine walikuwa hawana fitness vizuri. Kwa kauli hii aliyozungumza Ahmed Ally, we unaitafsiri vipi au umekiona kipi katika ile mechi ulioweza kupata matokeo ya bao 1-0?
Unajua mpira ni mchezo wa wazi.
Yawezekana alivyoona kocha, alivyoona Ahmed, alivyoona mashabiki wengine, nilivyoona mimi, kai inaweza kapishana kitu kidogo. Ahmed labda katika hilo niseme tu, huenda kwa bahati mbaya alijisahau kwamba tuliocheza naye nani. Kwa hiyo katika mifumo ya hata wachezaji wa Simba wanapokuwa pale uwanjani, pindi unacheza na mtu kama Casablanca, hata wachezaji pia wanakuwa na hofu ya kibinadamu kama walivyo viongozi, walivyo mashabiki na watu wengine. Kweli kweli tulipata nafasi 2, 3, 4, lakini kama ninavyokuambia siku zote, ukiwa na mtu ambaye una hakika kwamba huyu amenizidi, lazima kunakuwa na hali ya kitete fulani. Hata uliona mechi ya Yanga hapa juzi na Simba, Yanga walivyotetemeka kwa sababu walijua wanacheza na mtu mkubwa kuliko wao. Kweli kweli kuna baadhi ya maeneo kama Baleke kuna nafasi moja aliipata, pia alijisahau katika hali ya kibinadamu. Hata Chama zipo nafasi kama mbili, lakini yote ni kuambia kwamba ni mpira. Mpira huwezi kuwa kila nafasi unaipata unaitumia. Ina maana ingekuwa hivyo sisi tushashinda goli 8 siku ile. Lakini je, ni kweli unaweza kumfunga ile goli 8? Hata wale pia ambao tunasema ni wakubwa, zipo nafasi walizipata pia za wazi, lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa mfano kama mshambuliaji wao yule jezi namba 9, kuna mpira alipewa pasi dakika 21. Yeye na goalkeeper yule dogo, matokeo yake amekuja kuteleza, ameanguka, mpira huu unatoka. Yaani hii mistake za kimpira. Kwa hiyo ni mshauri Ahmed au watu wengine kwamba haya yote aondoe shaka. Na mpira wa Simba siku zote unachezwa nje. Nikukumbusha kwanza, kijana wangu nakubali sana Ahmed.
Ndio.
Alafu kitu ambacho kijui, mimi na Ahmed wote wa Makonde watupu. Kama ulikuwa hujui Ahmed Ali ni Makonde. Hali kadhalika mwenyekiti wa Simba Mangungu ni Makonde. Kwanza ujue hayo mambo.
Mmechaguana wa Makonde watupu.
Timu yenyewe story yake, mwenyekiti wa kwanza Simba ambaye ndo babu yake mkewe nani Manara. Huyu mama yake Manara. Baba yake ndo mwenyekiti wa kwanza wa Simba Sports. Kwa hiyo ina maana watu wa kusini wana historia nayo ile timu. Kwa sababu ile timu kama wanavyosema watu wengine, timu ya watu wakuja na Makonde ndo mabaharia wa kwanza Tanzania kutembea. Kwa hiyo tuna haki ile timu kuwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kuondolee shaka kwamba Ahmed na mtu mwingine nani, vile vilotokea ndio vitu vya mpira tu. Tunatakiwa tujipange tena upya kama ilivyo historia yetu, tukaondoe hilo alilosema yeye kama tulitetemeka baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nitoe kauli tu kwamba Simba anakwenda Morocco kuvunja rekodi ya yule kijana kama tulivyovunjia wengine.
Au tukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, tukianza na golikipa Hali Salum ambaye anaonekana yuko bora sasa hivi kuliko Aishi Manula, na watu wengi sana wamejaji kwamba Aishi Manula ameshacheza mechi nyingi sana hajaweza kupumzika. Kwa hiyo huu ni wakati wake Hali Salum, lakini hivyo hivyo Hali Salum mwenyewe akazungumza kwamba sasa hivi atajiimarisha zaidi kupata ile namba kikamilifu ya Aishi Manula. Kwa kauli hii tukianza kwa mchezaji huyo golikipa namba 1 wa namba 3 wa Simba, unamzungumziaje?
Kwanza mimi nikuhakikishie, nimemtazama yule kijana kwa jicho la mbali na nimegundua kwamba ana vitu fulani fulani ambaye kama ataendelea navyo anaweza kawa tofauti mkubwa na Aishi Manula. Alau ni mapema mno kumpa hiyo sifa. Sifa ya kwanza atoke golini ovyo. Pia mipira ya juu ambayo Aishi huwa inasumbua, kona, cross, huwa inatoa shida sana kwa Aishi Manula. Huyu kijana amejaribu alau kwa at least hata 40% kucheza vizuri kwenye maeneo hayo. Hata mifumo ya kufungika magoli ya mbali kama anavyofungika huyu golikipa wetu namba 1. Kwa hiyo kijana inaonekana ili kwake pia yani ameweza kulidhibiti vizuri. Isipokuwa tu wanasema kwamba mtoto ni mtoto. Tusimjaze sifa mapema baadaye tukaja kujuta na wenzetu wenye macho manne kama sisi kwamba kipo wapi mlisifia mtoto yuko wapi. Lakini kuhakikisheni kijana anayekwenda vizuri. Yaani vizuri mno. Yaani kwenda vizuri. Kwanza ukiangalia mechi alizocheza, amesimama mechi ya Yanga, amesimama mechi ya wale Wydad Casablanca. Huyu ni mkubwa kwa kipindi hiki kuliko mtu yeyote barani Afrika. Si ndio bingwa mtetezi? Na maana yetu kwa kombe anaheshimiwa kama anavyoheshimiwa Argentina, kwamba duniani hakuna nchi yoyote sasa hivi iliyokuwa bora kama Argentina, kwa sababu kombe nalo wao. Hata ile ambalo ile visheria vidogo vidogo ambayo Pele alivikataa na kusema unaweza ukawa bingwa lakini usiwe timu bora. Yaani maneno ya kupeana moyo tu kwa wale walioshindwa, kile kwa na kombe ndio bora anakuwa. Kwa hiyo Casablanca ni timu bora barani Afrika. Amekwenda kusimama kijana mdogo kama yule, hakuangalia ukubwa wao, ubora wao, sijui uzoefu wao, amecheza dakika 90 vizuri. Na hakuna kosa lolote ambalo tumeliona watu la kusema kwamba huyu mtoto hafai kucheza hata mechi ijayo, hakuna. Kwa hiyo watu wote wamekubaliana mechi ni kuja akacheze. Kwa hiyo kijana yuko vizuri mno. Alafu ipo siri moja hapa ni kumegetu. Yule ndogo yule nani Ali Salim.
Wewe kwa macho mawili au uliokuwa nayo utamuona kama amesimama yeye kama yeye. Lakini Simba tunasema tuna kawaida kucheza nje ndani. Alisalimu amesimama na nani pale golini? Hizi zinakuwa siri ya chumba namba 4 kila siku naisema. Kwa macho mawili haya ya kawaida, hawa ya kina Tomu, hawa Yanga, kina Yanga Mayele, wanamuona Alisalimu yuko peke yake. Lakini Alisalimu hayuko peke yake pale golini. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipa ni kuhakikishia iko vizuri, acha tuondoke naye. Isije tukamvunja moyo mechi ya kule tukamwacha akaja kuchezesha hizi. Na hakika hata kama tutatoka, itakuwa tumetoka tu kwamba tumeshindwa wote. Lakini sio kumpa lawama yule kipa. Ni kipa anayekwenda vizuri mno. Kwa hiyo kwa hili ni kuhakikishia kwa nafasi ya kipa iko vizuri. Labda tuangalie nafasi zingine.
Baada ya Beno Kakuranya kuondoka kutimkia huko Singida Big Star, watu wengi sana walikuwa wana shauku ya kuona Simba akiongeza golikipa mwingine kwa kumalizia katika hii nafasi ambayo ya golikipa. Unafikiri Simba wanahitaji tena golikipa mwingine kwa kumuongeza?
Tayari Simba wameshamaliza. Goalkeeper timu ya Chad tayari yuko Simba. Hata kama kutangaza hao waheshimiwa bado. Lakini goalkeeper timu ya taifa ya Chad yuko Simba. Nafasi hiyo tumeshamaliza tayari.
Bwana Mbodo hapa anatuthibitishia kwamba golikipa wa timu ya Chadi tayari ameshatua pale Simba, lakini kwa kiwango cha Kibu Denis unavyokiona watu wana proposal sana kwamba kocha aende akamchezeshe Hokra na Fili, wachezaji wengine baadhi waweze kupumzika ikiwemo Chama na Saido, lakini pia hata Kibu Denis kwa ajili ya kujipangia mashambulizi vizuri na kujiweka vizuri kwa mfumo wako wewe unavyoona na akili yako wewe na kwa jinsi mfumo wa Simba unavyocheza, unafikiri hayo mabadiliko yataleta matokeo chanya?
Mimi kwanza nikuhakikishie katika hilo. Mpira siku hizi umeharibiwa na watu wanabeti. Mtu anayebeti siku zote kama amepanga kuvua, yani kinyume cha hivyo hawezi kukuelewa. Simba unavyosema pumzike Chama na pumzike na Saido, kwamba nje tuna nani na nani waweza kuziba hiyo nafasi yao. Afadhali Simba iliyopita labda tulikuwa na Bwalya, tulikuwa na Chinga yule kwenda nani Ahli ya Misri. Unaweza kusema pumzike wewe chezi huyu. Kwa maana yake pumzika Chama, akija kupumzika na Saido, maana yake nafasi ya Chama namba 10 anacheza nani? Fili ni majeruhi. Hata kama amecheza mechi 2-3 bado hajawa fit bado. Na Chama unasema kwenye mechi 7 kama amebolonga moja juzi kwa bahati mbaya. Kama nilivyosema ile mechi tumecheza na wakubwa. Chama hajawahi kucheza mechi yote toka ameanza kucheza mpira barani Afrika. Na mtu mkubwa kama ile Chama hajacheza na bingwa yote mtetezi. No, samahani, hapo ni mpira alicheza na Ahli. Kwa hiyo ina maana kwenye mechi kama ile anavyokwenda kwamba imetokea lau maeneo mawili matatu amecheza vibaya. So swala ya kusema kumuondoa Chama moja kwa moja ni kocha tu jinsi gani ya kuangalia na kumpa maelezo, sababu kukosea mechi moja haina maana kwamba hufai. Hata Chama amekosea mechi moja ya juzi, hao wengine wanaotajwa wamekosea mechi ngapi? Maana yake kwamba hadi Nyoni sasa kucheza kiungo. Sasa ulimwengu tuliokuwa nao kwa kumzungumzia Nyoni au tumzungumzie Mkude kwamba labda Jonas Mkude aje hawa wapumzike. La msingi tu kwamba yapo maeneo timu kama timu tulikosea kwa pamoja, lakini sio swala kusema Saido kai bench au Chama kai bench. Haya ni mawazo kitoto kabisa. Na ukienda swala Kibu Denis, kocha alivyokuja tu hapa Tanzania kuanza kazi, yani alivyokuwa kwenye uwanja wa mazoezi alianza kumpa sifa Kibu, na kama sikosea alimpa na zawadi fulani. Hawa mashabiki wadogo wadogo hawa kina Mayele, mashabiki wa Chama, mashabiki wa Mama Yele wakaanza kujaji sana, huyu sio kocha, anazungumzia Kibu. Lakini yule kocha kuna vitu kama vitatu au vinne aliviangalia kwa Kibu. Kweli ana tatizo moja kwamba anaweza kusogea maeneo ya hatari na asifanye vizuri. Lakini Kibu je, ana mapafu kiasi gani? Kibu ana uwezo kucheza dakika 90, kushambulia mbele, kuwasaidia midfield, na ikiona kwamba hali ni mbaya, ana uwezo pia kurudi Kibu kuja kusaidia beki. Ni namba 7 gani ambaye tunaye kwa wachezaji wetu? Tuchukulie kama yule Banda, labda kama atacheza yeye namba 7, tuchukulie Fili unayemtaka, Fili anaweza kukaba au Banda. Wao ni wazuri wakiwa na mpira tu. Lakini Kibu anakuwa mzuri kwamba maeneo mengi anapeleka mashambulizi, anasaidia midfield, anasaidia mpaka beki. Na ana uwezo kuhamahama kule mbele. Yaani kwamba anaweza kumwambia Saido njoo huku, yeye kaja huku, walimradi kuwachosha wale mabeki tuliokuwa nao. Pia umbo linamsaidia. Sababu ukikaa Kibu namba 1 mpaka mpira unaisha. Kama yeye namba 3, yeye namba 7. Ukitoka pale mkatafute Panado yuko wapi? Yaani ni mtu ambaye ana uzito mkubwa kama alivyo Baleke pia. Na kocha tuliokuwa naye ni muumini sana mpira wa kasi na watu wenye nguvu. Kwa hiyo shambuliaji tuliokuwa nao kwamba Kibu na Baleke wana nguvu zaidi kuliko John Bocco kuliko hata Ufili unimsema. Kwa hiyo vyote vitakavyokuwa lazima Baleke aanze na huyu bwana mdogo aanze, huyu nani Kibu. Yaani limekuwa halina namna kitaalamu. Hao leo ungeongea watu wa kubeti achana nao. Mtu wa kubeti kalivyokuambia yeye kukosea hataki. Yeye kishaamini huyo anakufa lazima iwe hivyo. Kinyume cha hivyo basi wewe ufai. Kwa hiyo Kibu ana nafasi ya kuanza Simba mwanzo mwisho.
Unaiona Simba ikielekea nusu fainali, maana wana mechi ya away ngumu sana kule jijini Morocco.
Simba kwetu tunayo mechi ngumu kwa sababu tunacheza na mtu mgumu. Unapocheza na mtu mgumu popote pale, sio lazima Morocco tu. Uwe Dar es Salaam, uwe Morocco, uwe South Africa, kokote, ukicheza na mtu mgumu lazima mechi iwe ngumu. Na ndio maana hata wao wenyewe walivyotoka Morocco kuja hapo wanajua kabisa tunaenda kucheza na mtu mgumu. Na pia wanajua kwamba Simba ni roho ya paka. Bado mechi haijaisha. Sababu watu ukiwauliza wale wenyewe Morocco mpaka wanakuambia mechi haijaisha. Hata ile mbali ya mashabiki wadogo wadogo. Kwa hiyo mechi bado haijaisha na kule lolote inaweza kutokea. Mfano shaenda kule imetoka sare 2-2, 1-1, nani anaenda?
Anaenda Simba,
Simba kifungwa 2-1.
bado itaenda penalti penalti.
Penalty inaendaje? Wakati magoli mko 2-2, Simba kapata goli la ugenini.
Itaenda.
Afrika bado goli la ugenini tunalo au limefutwa?
Limefutwa sasa hivi na anahesabu
Kama limefutwa tutaenda kwenye dakika 90 au penalty. Na penalty kumbukumbu yako Simba katika hizi timu za Kiafrika zote kubwa, hata ile hizi na Mongo sio nani. Nani ashapigana penalty na Simba akatoka Simba? Kumbukumbu zako tangu umeanza kuijua Simba.
pana na watu
Kitu ambacho Morocco hawezi kukubali Simba ifike kwenye penalty. Na hata sisi hatutakubali tufike huko. Kwa hiyo nihakikishie kwamba sisi tumejipanga kwenda kumaliza mechi mapema.
mashabiki wengi wa soka wa Simba wanasema kule sisi tunachohitaji sisi tufike nao penati tu, kwa sababu wanajua penati tutachomoka, lakini walikuwa na mashaka na golikipa. Lakini kwa maneno yako unamwamini golikipa yule, mnaweza mkaifika. Kwa hiyo unavyofikiri unampa neno gani Robertinho kwa kufikisha timu nusu fainali, kwa kuifikisha ikiwezekana?
Kwanza hii neno kutomwamini kipa limetoka wapi? Na wewe usiomwamini kipa una elimu gani? Au una kumbukumbu zipi? Kwa sababu Zamalek tumewatoa Kaseja ndio kipa mdogo. Anaanza kama alivyoanza wiki jana. Na kadaka penalty kule Misri. Tumewatoa Muvilila Idipazi ni mdogo. Na kadaka penalty. Kwa hiyo swala kudaka penalty alihitaji uzee. Ndio maana kipa wa Argentina amedaka penalty nyingi kwenye kombe la dunia kuliko makipa wakubwa kama wakina wa Italy, sijui wapi, wengi wakufanya vizuri. Kwa hiyo swala penalty alihitaji umri mkubwa, linahitaji uwezo mkubwa kwamba kocha amekupangaje na wewe kipa umezingatiaje maelezo ya kocha. Wala alihitaji kuzaliwa zamani. Unaweza ukazaliwa zamani kama usio na uwezo wote wa kudaka mipira ya penalty. Kweli kuhakikishia yule Mpemba. Kwanza sio kwamba watu wengi tunashindwa kumuelewa. Yeye unajua ndio kipa wa timu ya taifa ya Zanzibar. Ila hii kuna kitu kama mashabiki fulani hawajui. Na sio wajui. Wanajua lakini mapenzi yamezidi mno kwa heshima ndugu.
Ajisauli.
Lakini wanamjua vizuri kwamba ni kipa wa timu ya taifa ya Zanzibar. Na hata hapa mwenyewe amedhihirisha kama yeye kweli Zanzibar haikukosea kumuita timu ya taifa. Kwa hiyo kama dakika 90 amemudu akiwa golini atashindwa dakika 6 za penalty. Maana dakika 90 ni nyingi kuliko dakika 6.
Penati ni kitu kingine, wanasema ule ni mchezo mwingine kabisa, yani ile ni mechi nyingine.
Hivi unafikiri kwa ufahamu wako mpigaji penalty na yule aloka golini goalkeeper, yupi anakuwa na hofu? Au mashabiki yupo wanatazama zaidi?
Wote wanakuwa na hofu, mpigaji lakini pia hata golikipa.
Mpigaji ndio ana hofu nyingi kwa sababu kuna kupaisha juu, kipa hana cha kupaisha. Kipa ni kudaka, kuna kupaisha we mpigaji. Kuna kugongesha mwamba, kuna kipa kudaka. Na maana wewe unaenda na mambo matatu au manne. Kupaisha juu, kugonga mwamba, kipa kudaka au kufunga. Kwa hiyo unayepiga mpira una mambo manne. Achilia mbali dhamana ya juu ya mashabiki ya tano. Kipa ana dhamana mbili tu, kudaka na mashabiki juu na mtazamaji. Swala kupaisha kipa limuhusu, kugongesha mwamba limuhusu. Swala lawama ya kipa utalaumiwa wewe uliopiga hiyo penalty. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba yule dogo bado kocha aendelee kumwamini, na mimi nakuhakikishia kwa mara ya pili atafanya vizuri mno. Hakuna kitakachomzuia katika hilo. Sababu Simba ina historia ya makipa wadogo wadogo kufanya vizuri. Kwa Medi Paz tumewatoa Zambia, Yu Kaseja tumetoa Zamalek, tena tumetoa mji wa Cairo. Mji wa Cairo ndio mgumu kwenye mpira wa Afrika kuliko mji wote barani Afrika. Lakini Simba ametoa bingwa mtetezi pa. Na Zamalek ne kuambia tayari kwa mtu pembeni anaitwa Osama Osama. Ni mchezaji bora mara 7 barani Afrika. Hata akina Drogba wote wakufika mara 7. Wameishia mara 3 mara 2. Simba namuua mtu kama huyu. Sasa hawa vitoto hivi waliokuja jana hapa nani na jina kwenye ile timu? Hata ile habari kwamba wana kombe la kila ubingwa Afrika. Mtaji mshambuliaji mmoja Tanzania wa hii timu, wa Wydad Casablanca. Nyinyi ndio waandishi wa habari mlikuwepo juzi. Mtaje mmoja kwa haraka haraka jina.
Na mchezaji ambaye hakucheza, watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba ataingia ni Msenegali anaitwa Sambua, hajaingia.
Kwa hiyo Sambua ndio wa kucheza. Waliocheza kina nani?
Wamecheza ile, wanasema ile alikuja wakina Zora tu kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa defense ni yao, kupata tu matokeo, kuzuia wasifungwe goli nyingi.
Ukubali kwamba kama Sambua kucheza na huku Simba kuna watu pia wa kucheza. Na hata Sambua bado hajawa mchezaji barani Afrika kuweza kuvuma. Kwa sababu popote pale Sambua hajaweza kufanya chochote cha msingi. Sambua ni nani kwanza tunapozungumzia ushambuliaji wa Afrika? Tunamtaja Sambua. Sambua nani?
Sambua hajacheza katika mechi nyingi, ameingia katikati ya msimu lakini ameonyesha kiwango bora katika mechi zake mbili. Ana goli 2 katika mechi 4.
Kama alivyo Baleke ameingia katikati ya msimu na ana goli ngapi Baleke? Baleke ana goli 3. Kwa hiyo Sambua na Baleke nani mzuri? Wote wameingia katikati ya msimu.
Lakini yule ametoka katika majeruhi, yule Sambua.
Tunaangalia majeruhi wameingia katikati, wameingilia ngoma katikati. Ina maana wa kwanza na hizi timu. Baleke ana 3, yule ana 2, nani mzuri?
Kwa sasa hivi tukisema tukizungumzia, tunamzungumzia Baleke, ndo ana wastani mzuri wa kufunga magoli na kiwango kizuri.
Sambua katika hayo magoli yake mawili amezifunga timu gani? Alafu tumwangalie Baleke amezifunga timu gani? Ikiwemo na hiyo tunayesema ngumu barani Afrika. Baleke amefunga goli. Amefunga goli kwenye mji huo wa Cairo. Amefunga mechi na nani wale? Raja Casablanca. Sasa huyu Sambua amefunga goli mechi na nani?
Tujamfuatilia sana zaidi, lakini tukimfuatilia zaidi tutakupatia jibu.
Hiyo ni kazi nyepesi, ni kuhakikishia tu kwamba Baleke ni zaidi kuliko Sambua. Kwa hiyo ina maana umeshindwa kutoa majibu ya kwamba ile timu ina shambuliaji gani mwenye jina. Ni timu nzuri lakini haina mtu wa kutisha kama hawa niliokutajia hapa. Kwamba Osamu Osamu amecheza mpira Ulaya. Osamu Osamu mechi labda wakati huo ulikuwa mdogo, wakati Madrid imekuja Cairo ina Zidane, ina Figo, ina nani, watu wote wamekamilika. Osamu Osamu anaofunga pale Madrid. Yaani ni mtu mkubwa na watu ukiuliza kwamba kama amecheza mpira. Amecheza mpira Ulaya, amecheza mpira Afrika. Kwenye vilabu ili tofauti, amecheza Zamalek, amechezea Ahly. Na amekuwa mchezaji bora wa Afrika zaidi ya mara 7. Amekuwa mfungaji bora klabu bingwa ya Afrika zaidi ya mara 9. Yaani hakuna mshambuliaji wote kwa ndani anayemfikia Osam Osam. Lakini Simba kuangalia hilo, kama ilivyo kawaida yao, wamejipanga wakaenda kuangamiza pale pale Cairo. Cairo ni mji mkubwa kuliko mji wa Morocco. Cairo ni mji wa pili au wa tatu duniani kwa kuwa na watu wengi. Achilia mbali uwanjani, ukifika tu Cairo pale penyewe unaweza kusema hapa ndo naingia uwanjani, sababu ni mji mkubwa afu na watu wengi. Kwa hiyo ina maana usitufanishe na mji wa Morocco. Mji wa Morocco na Dar es Salaam una tofauti kubwa. Yaani mji mkuu wa Morocco tofauti na Dar es Salaam tuna tofauti. Sasa tunaenda kwa hofu lipi? Kama bingwa mtetezi ni kawaida yetu kuwatoa mabingwa watetezi. Kwa hiyo na hata huyu ondoa shaka popote pale anakufa.
Lakini mashabiki wa Wydad Casablanca wameonyesha kwamba wakifurahi zaidi haya matokeo ya bao 1-0, kwa sababu wanajua mkienda kule nchini Morocco hamtotoka na goli chini ya 3.
Wydad mashabiki wake hawajafurahi kama wale wa Ahly. Ahly mashabiki na wachezaji wote walivua jezi zote wakagawia mashabiki wa Simba, ikiwa na maana kuwaaga kwamba tumemalizana. Lakini tulivyoenda Cairo, hilo Simba kuliangalia. Tulivyoenda Cairo ameenda kufa Zamalek. Sasa hata hawa Ahly kushangilia sawa na haki yao. Kushangilia hata Yanga tu sikashangilia jana hapa, sikuambia hao Ahly. Kwa hiyo swala la kushangilia popote mtu yote anaweza kushangilia. Hata sisi Simba tulipofunga ile goli tumeshangilia. Lakini la msingi mechi ya mwisho tunamalizaje? Wale wana utaratibu wao na sisi tuna utaratibu wetu tuliojipanga nao kumaliza hiyo mechi. Kwa hiyo ni kuondolee shaka kwamba hakuna. Alafu na bahati mbaya na hizi TV zenu, kila ninapokuja hata nikikupeni ahadi huwa hata mniulize jana uliahidi nini au juzi. Kashaidiwa kubwa jinga
Hatujamaliza bado. Hatujamaliza, tunajua tuna 30,000 yetu.
Inatoka wapi sasa?
Ulisema goli 3, umeshinda goli 1.
Alisema kama hajafungwa. Ila mliniuliza kwamba utaanzia ngapi? Ila mimi nilisema kama hajafungwa mna 30,000. Hawa Waturuki wa mara ya mwisho niliwaambia 15,000. Babu Jinga becha Yanga nilimwambia 50,000 kama hajafungwa. Yaani fikie mahala sasa na mimi niwe na huruma kwamba hizi ahadi zangu hamwezi kupata hela vijana. Na mimi tu niangalie kilichopo mfukoni na nyinyi mkanywe soda kama Idi. Lakini swala kusema Simba kwamba atakuja kufungwa ili tuliondoe. Tuko kwenye mfumo mzuri sana. Alafu walivyokuambia mpira ni maandalizi. Simba safari wamejipanga vizuri.
Kwanza ukitaka mchezaji mmoja mmoja, huwezi kuamini hata Simba kama inaweza kuingia robo finali klabu bingwa Afrika. Sababu ni kweli tulianza vibaya, sio ligi, sio mashindano haya. Lakini tulivyotazama tukakubaliana kwa pamoja kwamba ndani tumefeli, tunafanyaje? Lazima tutafute push ya pili ambaye ndio ile plan B, na tumeipata plan B mzuri mno ambayo imekwenda kuziba makosa ya ndani na makosa ya nje. Na hili ndio tutakayofanya. Kama leo nimependa sana. Nimesikia tajiri anahitaji mashabiki sio chini ya 400 waende. Yeye atawalipia nusu 250. Mimi kama makamu mwenyekiti wa tawi la Simba la Mtoni Silaha, nina asilimia 80 ya kwenda kwenye hiyo safari. Kwa sababu muda sio mrefu nimetoka kwa uhamiaji kuirekebisha pasipoti yangu hiyo hapo. Na Mungu akipenda mimi ni mmoja kati ya watu wanaokwenda Casablanca.
Naenda Casablanca nchini Morocco.
Yaani halina shida katika hilo.
Kwenda kuangalia mnavyofungwa.
Hatuwezi kufungwa, tunafungwaje? Sisi tunakwenda kule, unajua kwa mfano kufahamisha. Kitaalamu sisi na wale, nani sasa hivi ana asilimia 90 ya kusonga mbele?
Ni Simba.
Sasa nakuwaje mdogo mtu kama mimi sare na yote inanibeba, ushindi wa goli moja nikienda kumfunga pia utanibeba zaidi, kwa sababu kupata goli lazima. Simba ya sasa uweze kuipangia kwamba iende sehemu fulani kafungwe 2-0 au 3, hicho kitu hakipo tena, kwa sababu mianyu yote ya kinafiki tumeziba.
Katika uwanja ule mtu akichomoka sana amepona, ni anajua kucheza mpira, goli tatu. Je, wewe unaweza kumzuia asiweze kupata goli tatu Wydad Casablanca?
Akina nani hao waliokwenda wakafungwa goli 3? Sababu usitaki kufananisha amekwenda mtu kama hawa nani hawa Uloya kafungwa goli 3, useme na Simba ikienda itafungwa 3. Uzito wa Uloya na Simba sawa?
Petro de Luanda ni timu ambayo ni moto sana, imeweza kula chuma tatu kule, na de Luanda wapo vizuri kweli kweli katika mpira wao na physical ya wachezaji wao, wana fitness kubwa sana. Kwa timu yako ambayo watu wana mashaka nayo, kuna sehemu baadhi ya wachezaji wako umri umekuwa changamoto, unaweza ukatoboa katika uwanja ule wa Morocco?
Habari ya umri weka pembeni. Ingekuwa umri sio kitu kizuri, hata Argentina usingepata kombe la dunia. Argentina imekwenda na watu wazima wengi tu. Tunazungumzia hapa ni ufundi. Unaweza ukawa mdogo lakini uwezo ukawa mdogo pia na ukatoka. Na huo hayo Petro Luanda unasema unavyotajwa mpira wa Afrika. Petro Luanda kwa Simba, Petro ni timu ndogo sana. Huwezi kuviuliza vilabu vile vikubwa kama Casablanca, ukamuuliza Ahly, ukamuulize siu nani Zamaleki, wakubwa wote akakutajia mtu Petro Luanda. Ni timu ndogo, isipokuwa ni timu inayojitutumua kama hapa kwetu ilipo Azam FC, kwamba ni timu ambaye wana hela, wanaweza kusajili mchezaji yoyote, ni watu wanaoweza kujichangachanga kutafuta kuelekea kwenye maendeleo. Lakini bado Azam huwezi kuifananisha na Simba, Petro Luanda huwezi kuifananisha na Simba. Tunapotaja timu kubwa, Sundowns imeenda pale, matokeo yakoje? Ahly kaenda, Zamalek kaenda, ASEC Mimosas imeenda huo uwanja. Yaani vipo vilabu vikubwa. Hata kama imetokea sasa hivi baadhi imeshuka kiuchumi, lakini hivyo ndio vilabu vikubwa. Ukiwafunga hao, hata maksi yako kafu inaongezeka. Kwa mfano kama kitendo Simba kumfunga bingwa mtetezi hapa, ukienda kwenye takwimu ya kafu kule, tayari maksi ya Simba inaongezeka kuliko hao wenzetu wanaofungana humu chochoroni. Hata mfungane 4 5, hakuna popote panaposoma kompyuta katika mifumo mizuri kama hii ya Simba. Kwa hiyo ili usiwe na hofu, Simba anakwenda kwanza. Simba kuna uwanja wote ambao unaweza kumwambia hapati goli. Uwanja gani? Viwanja vikubwa barani Afrika viko vitatu tu. Hawa Mamelodi, unajua Mamelodi hawa watoto siku hizi wanasoma historia vibaya. Mamelodi mautasoma kawafunga hapa na kwao. Huo uwanja wa Mamelodi unaona. Mautasoma kaenda kuwafunga pa goli 2-0. Nani leo anapinga kama Mamelodi sio timu nzuri barani Afrika?
Mna mtu asiopinga?
Unaona kuna Mamelodi na hawa Wydad Casablanca, ukipima viwango sasa hivi jinsi mpira ulivyo, unaweza kuniambia Wydad ni mzuri kuliko Mamelodi ilivyo sasa hivi?
Hapana.
Sasa kama Simba ipata goli 2 kwa tunashindwaje kwenye timu hapa dhaifu Simba kwenda kupata goli? Ina maana unazungumzia Simba, Simba ana uwezo kupata goli popote pale. Hata ilivyokuja Sevilla hapa kutoka kule nani Spain, umeona kilichotokea hapa Dar es Salaam. Simba ana rekodi ya kumogopa mtu yeyote. Na watu wote unaoona anavyoenda kucheza na Simba, kila mtu akili yake inakaa timamu. Kwa hiyo swala kusema Simba uwanja ule uwanja huu, ondoa kabisa. Simba hawezi kupangiwa uwanja popote pale anafunga, na popote pale ikilazimika anafungwa naye. Sisi sio watu kuogopa uwanja. Kwa hata Dar es Salaam hapa timu ngapi zimejipanga zikaja zikaifunga Simba? Juu ya ugumu wote tuliokuwa nao.
Lakini watu wamekuja wamepiga hesabu nzuri, zimekubali simu zao. Amekuja nani Aseki nani wa kwanza kuja kutufunga hapa?
John Galaxy kwanza.
John Galaxy wametufunga. Lex ulisema wametufunga. Kwa hiyo hakuna swala kusema uwanja fulani. Alau vilabu vyote na hata kafu yenyewe huwa wanatazama sana macho mawili uwanja wa Taifa. Sababu kuna maneno ya yule Nafiki Manara aliyotoka, alisema uwanja ule Simba sio wanaweka vitu gani, sio nini. Alivyotakiwa ushahidi TFF twende mguu kwa mguu akaonyesha hivyo vitu, ameshindwa kuonyesha.
Mmevitoa?
Akavionyesha sasa vilikopelekwa kwamba vimetoka.